Lakini pia utapata nafasi ya kusoma kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 34. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 34 mstari wa 6. Utapata nafasi ya kuona, utaona mahali ambapo hasira ikiwepo, alafu kunakuwa kuna tofauti na huruma ikiwepo. Uwepo wa hasira huwa unapunguza kiwango cha huruma, lakini uwepo wa huruma ikijaa nyingi, kiwango cha hasira kinakuwa ni kidogo. Lakini pia utagundua hasira ya Mungu ni tofauti na hasira ya mwanadamu. Hasira ya mwanadamu ikiinuka huwa inatenda watu mabaya, inaweza ikaua, ikaleta uharibifu. Ndio maana Mungu anatutaka sana tujawe na roho ya huruma zaidi kuliko roho ya hasira. Bwana Yesu asifiwe. Sasa andike jambo lingine hili ambalo unataka kulijua juu ya habari ya huruma za Mungu, alafu tuhamie kipengele kingine, tutapata nafasi ya kuomba juu ya huruma za Mungu. Kama unaandika, andika jambo hili ambalo unataka kulijua. Tunasema Mungu huwa na tabia ya kuachilia huruma zake kwa watu au kwa mtu ni kwa ajili ya jina lake. Mungu ana tabia ya kuachilia huruma yake kwa watu. Unaona kwenye kitabu cha Maombolezo tumesoma pale, Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22, asema huruma ya Mungu inatufanya sisi tusiangamie kwenye kazi zetu, kwenye biashara, kwenye nini. Lakini katikati ya Mungu anavyoruhusu huruma yake, wapendwa katika Kristo, natamani tuelewane hapa. Huruma ya Mungu anapoiachilia, huwa ana tabia Mungu ya kuachilia huruma kwa ajili ya jina lake. Sasa nikuonyeshe hapa, watu wengine wanaweza sielewe. Kitabu kile cha Ezekiel sura ile ya 36, kitabu cha Ezekiel sura ile ya 36, Ezekiel sura ile ya 36 mstari kuanzia ule wa 21. Ezekiel sura ya 36 mstari wa kuanzia 21, Biblia inasema, lakini naliwahurumia kwa ajili ya jina langu takatifu. Naomba nirudie tena, lakini naliwahurumia kwa ajili ya jina langu takatifu, ambalo nyumba ya Israeli walikuwa wamelitia unajisi katika mataifa walikoenda. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 22 asema, kwa hiyo waambieni nyumba ya Israeli, waambieni nyumba ya Israeli, Bwana Mungu asema hivi, sitendi hili kwa ajili yenu. Kwa hiyo huruma ya Mungu sio tu kwa ajili yako. Nataka uelewe hapa jambo moja. E nyumba ya Israeli, bali kwa ajili ya jina langu takatifu mlilolitia unajisi katika mataifa mlioendelea. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nami nalitakasa jina langu kuu lililotiwa unajisi katika mataifa, mliotiwa unajisi kati yao, nao mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, asema Bwana Mungu, nitakapotakaswa kati yenu mbele ya macho yao. Jambo mojawapo unatakiwa kulitambua na kulijua, huruma ya Mungu mahali popote huwa ina tabia ya kujidhihirisha kwa sababu ya jina lake. Na tunapozungumza habari ya jina lake, tunazungumza habari kwenye jina la Mungu mwenyewe kuna kitu kinaitwa kusudi lake. Kwenye jina la Mungu takatifu kuna kitu kinaitwa utukufu wake. Mungu anapoachilia huruma zake huwa anafanya kwa ajili ya jina lake, kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili ya kusudi lake kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaposema kwenye kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 ya kwamba huruma za Bwana zimetufanya sisi tusiangamie. Msiangamie sio tu kwa ajili yenu, ni kwa ajili ya kulinda jina lake lipate kutukuzwa na kusudi lake liendelee kusimama duniani hapa, na utukufu wake na heshima yake endelee kujitukuza hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatutaka sisi tuwe na huruma kwa lengo la kuendelea kulitukuza jina lake, kwa ajili ya kuendelea kusudi lake hapa duniani liendelee kutukuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huruma yoyote ambayo haitokani na jina la Yesu, jina la Mungu, huruma yoyote ambayo haijaambatanishwa na kusudi la Mungu, huruma yoyote ambayo haijaambatanishwa kwenye utukufu wa Mungu, Hiyo siyo huruma ya Mungu na siyo huruma ambayo mimi naihubiri hapa, kwa sababu kuna mazingira inaweza kutokea, kuna watu wakakuhurumia, lakini sio kwa ajili ya jina na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani hana huruma. Nataka uelewe hapa utofauti kati ya Mungu na shetani. Mungu amejidhihirisha kwenye Biblia ya kwamba Mungu ana huruma, lakini nataka nikwambie shetani hana huruma kabisa. Lakini shetani anaweza kujidhihirisha kwenye sura ya kihuruma, akakuonyesha huruma. Lakini tofauti ya huruma na huruma ya shetani na Mungu ni kwamba huruma ya shetani imebeba maangamizo. Huruma ya Mungu inatufanya sisi tusiangamie. Tofauti ya huruma ya Mungu na shetani, shetani huruma yake ikija inakufanya usiangamie. Anakuja mtu, anakuja kwa binti fulani, anamwambia unajua, nataka nikujengee nyumba, nataka nikupe nini, nataka nikupe chipsi na kuku, ule ujisikie vizuri. Kabla haujasema asante, asante Mungu kwa huruma yako, think twice, which kind of divine mercy is it? Kama sio huruma ya Mungu, haijabeba kusudi la Mungu, hiyo huruma ikatae, kwa sababu ni huruma ya shetani. Huruma yoyote ya shetani imebeba mauti na maangamizi na uharibifu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaweza tukawa naomba hapa huruma ya Mungu, Baba huruma yako kila mahali. Lakini huruma ya Mungu ya shetani inaweza kujidhihirisha na wewe ukajua kwamba ni huruma, lakini kumbe huruma yoyote ya shetani imebeba kitu chochote, imebeba mauti. Chochote cha Mungu kimebeba uzima. Bwana Yesu asifiwe. Asema karama za Mungu hazina majuto. Warumi sura ya 11 sura ile ya 11 mstari 29. Chochote cha Mungu hakina majuto. Huruma yoyote ambayo haitokani na Mungu huwa itakufanya kuna muda ujute. Mungu atusaidie na Mungu atuwezeshe kupitia Roho Mtakatifu, atusaidie kutambua na kutofautisha kati ya huruma ya Mungu na huruma ya shetani kwenye maisha yetu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa dakika chache tena natamani tuombe hapa huruma ya Mungu. Mungu atujaze huruma yake, lakini tuombe hapa Baba, katika jina la Yesu, kupitia Roho Mtakatifu. Mungu tusaidie tutambue kila huruma inaweza kupita kwenye maisha yetu, tujue ya kwamba hii ni ya shetani au ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaomba kwa dakika chache hapa. Kesho tutaanza kufanya fujo na tutaanza kuomba mbele za Mungu juu ya mambo kadhaa. Mungu atuhurumie kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusimama kwa miguu yako kwa dakika chache, alafu sema pamoja na mimi maneno haya. Sema, e Bwana Yesu. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa huruma yako inayopita kwenye maisha yangu katika jina kuu la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, nijalie huruma, huruma ndani yangu, huruma kwenye maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, roho ya huruma ikajawe ndani yangu kwa ajili ya kusudi lako, kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya jina lako, kwa ajili ya utukufu wako, katika jina kuu la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba kupitia Roho Mtakatifu, yeye atusaidiae, anisaidie kila mahali, huruma.